Lakini ukienda kwenye uhalisia, Yanga wanaye mtaalamu wa sheria
Simon Patrick.
Simon Patrick, kwa level yake yeye ya kuwa mwanasheria mkubwa, mimi ninaamini haya ni mambo ambayo walikuwa na uwezo wao wenyewe wangeona wakati wa katiba mpya ile ambayo imethibitika kwamba haitambuliki tena, haikuwa halali. Nafikiri walikuwa na rumu hiyo ya kuipitia ile katiba kabla hata ya uongozi wa injinia kuingia madarakani. Kwa nini klabu, mwanasheria wa klabu hakukaa akaipitia akaona kuna mapungufu wapi? Au kama aliyapitia na akaona mapungufu wapo wakamwaminisha kwamba tutavuka tu kwenye hili swala, basi ndo matokeo yake ndio hiyo imetokea Pwani. Lakini so far klabu ina mwanasheria mbobezi kwenye masuala ya sheria, walipaswa kuipitia katiba ya zamani, waangalie vitu gani wanaviboresha kwenye katiba mpya, alafu katiba mpya ingekuwa imekubalika, basi nafikiri hata masuala yote yasingetokea. Lakini kwa sababu hizo ndio maana tumeona huo uamuzi uliokuja.